Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi, vyote vinamhusu Mungu na siri za ufalme. Utabarikiwa sana. Lakini ni vyema sana pia kufuatilia kipindi hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 15. Ufunuo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema: Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye kinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo, wakisema, ni makuu ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, E Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, E Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa viunoni mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Nini cha kujifunza hapa au nini fundisho katika sura hii ya 15? Kumbuka, kama unanifuatilia vizuri, sura ya 14 ilikuwa inaelezea wimbo mpya wa mwanakondoo ulioimbwa na watu 144,000, na ule wimbo waliouimba Hakuna aliyeweza kuuimba isipokuwa wenyewe tu. Ulikuwa ni mpya, nilikuwa ni wimbo wa ufalme wa Yesu Kristo na serikali yake na baraza lake. Leo tunaona wimbo huu wa Musa na mwanakondoo, na kama umenifuatilia vizuri, na wimbo huu umetolewa kabisa, umesemwa kabisa jinsi ulivyoimbwa huu wimbo. Tunapata ufunuo gani? Kwanza, watokao kwa yule mnyama ni nani hao? Watokao kwa yule mnyama jamani, ni watu wa Mungu waliotiwa chapa ya mnyama 666, lakini wameshinda. Kwa neno hili ya kwamba awafanya wakubwa kwa wadogo wamsujudie mnyama. Ufunuo 13 mstari wa 16 inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Unaona, kwa hiyo hawa watu tunapokutana hapa ni wale waliopigwa chapa hii, walio huru kabisa, waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, na kwa watumwa, wapagani, watu wa mataifa, masikini, matajiri, wadogo kwa wakubwa, ndiyo namba 666 ambao kwa ulimwengu wa leo watu wametiwa katika nyakati. Saa 6 wanaandika 12, saa 12 wanaandika 6, saa 1 wanaandika 7, na ndiyo chapa hii ambayo shetani ameshafanikisha kwa kiwango kikubwa kuwafanya wakubwa kwa wadogo, maskini kwa watajiri, walio huru kabisa, waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wanamsujudia mnyama huyu pasipo kujua. Watu walio huru ni wale waliobatizwa jamani kwa jina la Yesu, lakini wanamsujudia mnyama, yani namba 666, aidha kwa kutokujua au kwa kujua kabisa. Hivyo hapa walionekana kuimba wimbo wa ushindi wa Musa na mwanakondoo kwa kutoka kule kwa yule mnyama wakiwa wamesafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 15 hii, kama umenifuatilia nitakurejesha tena, mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Narudia hapa, watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake. Ndiyo huyu mpinga Kristo mwenye chata ya 666. Walikuwa wamesimama jamani, kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Umeona, unao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, E mfalme wa mataifa. Umeona? Kwa hiyo wimbo wenyewe ni huo, unaendelea mpaka mstari wa 4. Kama umenifuatilia soma, unaweza ukafungua Biblia yako utapata. Kumbuka wimbo wa Musa na mwanakondoo ni tofauti na wimbo mpya tuliojifunza Ufunuo 14 mstari wa 2 hadi wa 3 unasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza. Jamani, narudia, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Umeona Ufunuo sura ya 15. Kwa hiyo inatufunulia wimbo wa ushindi wa Musa na mwanakondoo. Wimbo huu utaimbwa siku za mwisho baada ya unyakuo.
kabla ya ghadhabu ya Mungu haijaanza kutekelezwa. Maana neno la Mungu linatuambia kufumba na kufumbua dakika moja ulimwengu wote. Watu walikuwa wawili, atachukuliwa mmoja. Walikuwa wamelala kitandani, mmoja atapotea, na ulimwengu utawatafuta, utasema watu wamepotea, lakini ndipo watakuwa wamenyakuliwa wanamlaki Bwana Mungu, na wakiimba wimbo huu watakaotubu na kumwacha kumsujudia mnyama huyu mpinga Kristo 666. Unaona, kumbuka hawa watu walioimba wimbo huu wa Musa na mwanakondoo tunawachukua kuanzia kwa wale wa mitume wa Agano la Kale, akiwemo Musa mwenyewe, wakina Isaya, akina Eliya, Ibrahimu, wote wale, hata Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu Kristo hakuingia kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo alianza na wanafunzi 12. Hapo ndio watakaoimba naye na kufanya serikali yake mbinguni. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Mbingu mpya na nchi mpya itakapoumbwa, mbingu itaishi na Mungu na Yesu Kristo na watu 144,000 milele, na malaika wa mbinguni walioumbwa tangu mwanzo kuishi mbinguni. Lakini nchi itakayoshuka na mji mpya Yerusalemu, kama umepambwa kama bibi harusi, wataishi hawa watu walioimba wimbo wa Musa na mwanakondoo, na ni mataifa yote na makabila yote duniani yatakayo mkiri Yesu na kuacha kumsujudia mnyama mpinga Kristo. Na hii itafanyika siku ya mwisho kabisa, siku ya Kiyama. Lakini watu walioimba wimbo mpya tayari unyakuo umeshatokea tayari, wako heka heka kutawala ulimwengu miaka 1000. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote tupate kumshinda shetani na hila zake zote na kuwa na mwisho mwema. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.